Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Bana, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu ambazo zile zinazogonga vichwa vya habari hapa Tanzania katika anga zima la kimichezo. Unafahamu ya kwamba taarifa ni nyingi kwelikweli ambazo zinazoendelea kwa sasa. Usajili mpya ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans ambao unaokwenda kushushwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans ni upi huo? Lakini licha ya kwamba kuna nyota wapya ambao wanatua, lazima kuna nyota ambao lazima waweze kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kupisha mchakato mzima wa mabadiliko. Hayo yote tutakwenda kuyajua hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kabisa unatembelea chaneli ya Winner Media, basi bila shaka utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, kwa sababu stori zote utakuwa ukiweza kuzipata hapa hapa bila kuweza kuhangaika sehemu zingine kuweza kutafuta taarifa. Basi utakuwa ukiweza kupata moja kwa moja hapa saa 24 kuweza kupata taarifa. Bila shaka utakuwa umeweza kuchagua Winner Media pekee. Cha kufanya ni kitu rahisi, ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo kuendelea kupata taarifa zetu wakati wowote pindi ambapo taarifa zikiweza kujili, mimi nakusogezea hapa uweze kujua ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Bana, tukiwa tunazungumzia mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga pamoja na Simba zimeweza kupigwa chini huko katika shirikisho la soka barani Afrika. Kwa nini zimeweza kupigwa chini na kuwekwa pembeni na wakapita wengine kwa sababu zipi? Unaambiwa shirikisho la soka hapa nazungumzia barani Afrika, unaambiwa katika klabu za Yanga na Simba zimeondoshwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya klabu bora ya mwaka ya CAF baada ya mchujo wa pili kufanyika. Klabu zilizosalia kwenye kuwania tuzo hizo ni National Al Ahly kutoka kule Misri, kuna Zamalek kutoka Misri, kuna RC Berkane kutoka Morocco, kuna Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini na Esperance de Tunis kutoka Tunisia, ndio ambazo zimebakia katika vinyang'anyiro hicho, huku Simba na Yanga wakiweza kutupwa nje katika kinyang'anyiro hicho ambacho kilichoweza kutokea. Lakini aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba pamoja na Young Africans, Bernard Efue Morrison, yeye anasema ya kwamba bila kuwa na mtu wa katikati ni ngumu kuweza kuwaona wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani wao wa kimataifa kutokea katika timu zao za taifa. Kumekuwepo na swala hili la kujirudia hususan kwa Bernard Morrison na timu yake ya taifa ya Ghana, huku ikifikia hatua ya Bernard Morrison kuweza kuomba uraia wa Tanzania endapo angefanikiwa ili aweze kucheza katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini ngoma ikawa ni ngumu kupata nafasi hiyo. Lakini Bernard Morrison ameweza kuweka wazi sababu ambazo zinazofanya wachezaji wanaocheza ligi za ndani barani Afrika kuto kuweza kupata nafasi mbele ya wachezaji ambao wanacheza nje ya bara la Afrika. Nyota wa zamani wa klabu ya Yanga na Simba Bernard Morrison amesema ili mchezaji upate nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa ya Ghana ni lazima uwe na mtu wa ndani ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Ghana ambaye atakutengenezea ushawishi pasipo kujalisha uwezo wa mchezaji. Morrison anazungumzia hayo kufuatia anguko la timu ya taifa ya Ghana ambapo imemaliza kwenye nafasi ya mwisho kwenye kundi lake la kufuzu fainali za AFCON 2025. Kupitia mtandao wa X, BM3 amezungumza mengi, mfano kuachwa kwa wachezaji wanaofanya vizuri wanaocheza hapa Afrika, lakini unajumuisha wachezaji wanaocheza kwenye ligi za madaraja ya chini barani Ulaya yasiyo na ushindani, lakini ndio wanaopewa nafasi kwenye timu za taifa. Kwa hiyo ameona kwamba Aweke wazi ili wanaomfuatilia waweze kujua kwa nini ama ni sababu zipi za yeye kuweza kutokuitwa kwenye timu yake ya taifa. Hapa anazungumzia si wengine bali ni Ghana. Mzize ni mzalendo wa kweli kweli. Kwa nini ni mzalendo? Unaambiwa kitendo cha Clement Mzize kugomea substitution yake kumpisha Kibu Denis katika mchezo dhidi ya Tanzania na Guinea ambako ilikuwa ni kufuzu AFCON, anadhihirisha kwamba yupo tayari kufia uwanjani licha ya kuonekana alipata maumivu wakati anapigania taifa, ingawa wengine wanadai ya kwamba kitendo alichokifanya ni utovu wa nidhamu. Kuitwa kufanyiwa sabu na akagoma mpaka dakika 45 za kwanza zilipoweza kumalizika, ndio akaweza kutoka. Vipi wewe unalichukuliaje hilo ambalo limekwenda kutokea? Unaambiwa mechi 94 bao la 24, bado bao moja afikia rekodi ya Mlisho Alpha Ngasa ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Tanzania, yani nazungumzia Taifa Stars. Huyo si mwingine bali ni hapa unazungumzia Simon Happygod Msuva. Unaona bana, akiweza kuliweka bayana hilo ambalo limekwenda kutokea kwa kile kilichoweza kuelezwa. Manula atalala kitandani miaka 5 na atarejea kuwa kipa bora. Morrison ameweza kulizungumza hilo. Aliyekuwa winga wa klabu ya Simba na Yanga Bernard Morrison amempa maua yake kipa Aishi Manula kwa kiwango kizuri alichokionyesha katika mchezo wa kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Guinea. Morrison ameweka ujumbe katika status yake baada ya Taifa Stars kuichapa Guinea bao 1-0 na kufuzu michuano ya AFCON 2025. Aishi Salum Manula atalala kitandani kwake kwa miaka 5 na bado atarudi kuwa kipa bora. Usahihi wa mbinu ya ubora, ameandika Morrison. Manula amekuwa nje kwa muda mrefu akiuguza jeraha lake la mguu. Baada ya kupona akawa anakaa benchi Simba, huku Musa Kamara na wa Guinea akianza golini. Unaona bana hilo ambalo limeweza kutokea ndani ya kikosi cha Simba. Mmemsikia huko wadau, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Cletus Magoli ambaye ndiye mshauri mkuu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Mohamed Dewji ametoa angalizo kwa wadau juu ya maoni kuhusu wachezaji ambao wanapaswa kuweza kuanza ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo watu kama vile wameanza kulizungumzia swala la Kamara pamoja na Aishi Salum Manula, nani aanze kwenye hiki ambacho kinachoendelea. Unaambiwa behind the scene kwa kile kilichoweza kutokea katika mchezo wa kufuzu AFCON. Unaambiwa mambo yalikuwa tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wakiona. Kwa mujibu wa kiungo alitengeneza nafasi ya bao lililotupeleka AFCON 2025 Mudathir Yahya anasema wakati wa mapumziko makocha wote waliwatolea lugha zote mbaya walipokuwa katika vyumba vya kubadilishia nguo. Si Morocco peke yake, makocha wote walikuwa wanatutukana huku na lugha nzuri mule ambapo jambo lilituhamasisha kukarejea na nguvu, hatimaye tukashinda. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kile kilichoweza kutokea katika sehemu ya kubadilishia nguo dakika 45 za mchezo ule ambao ulikuwa ukiweza kutokea. Inaelezwa kuwa mshambuliaji ya timu ya taifa ya Uganda Fahad Bayo Azizi mwenye umri wa miaka 26 ni sehemu ya wachezaji wanaofanya mazoezi na kikosi cha Yanga pale Avic Town. Imefahamika mshambuliaji huyo wa zamani wa vilabu vya Vipers, Buldcom FC na MFK ameomba kuwa sehemu ya kikosi hicho kwa mazoezi, na endapo uongozi wa klabu ya Young Africans utashawishika, basi inaweza kuwa nafasi nyingine kwake Ya kuweza kutoa alichonacho ndani ya klabu hiyo. Kwa msimu huu Bayo ni mchezaji huru tangu kuisha kwa mkataba wake waliokuwa na waajili wake MFK. Bayo anamudu vyema kucheza nafasi ya winga wa kushoto na mshambuliaji wa kati. Mipango ya Young Africans kuelekea dirisha dogo la usajili kwa nafasi za wachezaji wa kigeni kuongeza mshambuliaji wa kati mmoja na kiungo mmoja wa kutokea pembeni ambaye atasaidiana na Maxi Nzengeli. Wengine wanasema kuhusiana na ubora wa nyota huyo, vipi anafaa kujiunga na kikosi cha klabu ya Young Africans? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.